Hello good people, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Who Is. Utakuwa nami mtangazaji wako Teddy Mparanyanga, lakini sipo peke yangu, nipo na
Teresa Mbulumi, na leo kwenye Who Is tuko na Profesa Anna Tibaijuka. Mimi ni mmoja wa fans wake sana na mkubali sana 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 sana. Na nikwambie tu Teddy, kabla tujaanza mahojiano haya, nilitamani sana siku moja nije kusoma katika moja ya shule zake.
Hata mimi.
Lakini too bad sikupata nafasi kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nimuone, nimsikie anavyozungumza na mabinti na kadhalika. Lakini leo ilivyo bahati Mungu ametukutanisha naye tena hapa TBC. Kwa hiyo karibu sana mama.
Karibu mama.
Asante Teresia na Teddy.
Asante sana. Moja kwa moja swala la kwanza, Profesa, ulikuwa katika familia ambayo ilikuwa ina wasomi wengi au ni wewe tu katika juhudi zako za shule kusoma kwa bidii ambayo ikakusaidia mwisho wa siku ukawa profesa, ukawa mhadhiri katika vyuo mbalimbali, ndio na kufanya mambo yote makubwa ambayo tumeyaona?
Yeah, Teresia, kwanza mimi ni mtoto wa wakulima. Kwa umri wangu, kizazi changu, sisi watu wenye zaidi ya miaka 70 ni walio wengi wetu ni watoto wa wakulima. Wazazi wetu walikuwa ni wakulima huko vijijini. Mimi kwa upande wangu nimezaliwa katika kijiji cha Kagabiro huko wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Na kusema kweli wazazi wangu, baba yangu alikuwa ni mkulima wa kahawa na ndizi na mihogo, karanga, mama mkulima tu wa kawaida. Kwa hiyo lakini basi ikatokea kwamba baba alipenda sana elimu baba. Na pamoja na kwamba akapata balaa ya kuwa anazaa watoto wa kike kwa wakati ule, walio wengi wetu ni watoto wa kike. Sasa yeye baba nadhani kwa kumfariji mama, alikuwa anampenda sana mama, kwa hiyo mama alipata wakati mgumu wa kuwa anazaa watoto wa kike. Sasa baba akasema basi ngoja mimi niwapeleke shule. Tena akawa na maono makubwa sana baba. Akasema mtaona elimu itabadilisha kila kitu. Ninyi mnajitia mna watoto wa kiume, ngoja mimi muangalie watoto wangu wa kike watakapofika mbali.
Ndio.
Kwa kweli baba yangu alifariki nikiwa chuo kikuu namalizia degree, wala hakuweza kuona yaliyokuja kutokea, lakini alikuwa na maono hayo. Kwa hiyo walio wengi wa umri wangu, rika langu, wote walio wengi tumetoka vijijini.
Ndio. Wasema neno la mzazi lina baraka.
Sana sana.
Na kweli limefanya kama vile ambavyo alisema.
Yani ni kama alikuwa na maono makubwa, mtabiri aliweza kuona, lakini alielewa elimu na alikuwa anawaambia ndugu zake wengine, binamu zangu wengine walizuiliwa, walikuwa wamefaulu. Maanake tulikuwa na shule za wakati ule wa misionari kule kwetu Kagera, tulikuwa na shule nzuri sana, shule za masista. Sasa ukimaliza darasa la 4 ulikuwa unapelekwa kwenye shule za masista huko kwenye boarding school.
Ndio.
Kani shule ya Kashozi tulikuwa tunakwenda kule au Kashasha, inategemea dhehebu lako. Sisi Wakatoliki tulikuwa tunaenda Kashozi, Waluteri wakawa wanapelekwa Kashasha, lakini nadhani wasichana wa Kiislamu walikuwa wanapewa nafasi, tumesoma nao wengi. Katika shule hizo, shule za boarding, tulikuwa tunakaa muda mrefu shuleni na masista wanatulea. Na kusema kweli ndivyo ilikuwa hivyo mfumo uliokuwepo wakati ule, ni kwamba wazazi wao waliamini elimu. Sasa baba akaona kwamba itakuja kubadilisha maisha, na ndugu zangu wengine, binamu zangu wengine walioshinda kabisa wasichana hodari, wakawa wamezuiliwa na baba zao, wakasema kwamba kupoteza, maanake wakati walikuwa wanalipia shule, mchango ulikuwepo, shule haikuwa ya bure. Walikuwa wanachangia hela nyingi kwa ukiangalia kwa wakati ule, yani fedha ambazo zilikuwa zinalipwa kwenda darasa la 5 ilikuwa ni shilingi 240, ambayo takriban kama sasa hivi shilingi labda 300,000, 400,000 za sasa hivi.
Kwa hela nyingi.
Ilikuwa ni, na sasa kumbuka hapo tena ni nyingi zaidi kwa sababu karibu milioni 2 za sasa ingeweza kununua nini? Maanake hela kuna, unajua unapoangalia hela uangalie tunasema purchasing power, yani ina uwezo gani wa kununua, ingeweza kununua bidhaa gani, ingeweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo walikuwa wanajitolea na walikuwa wanachangia mpaka hapo baada. Sasa kumbuka hapa nimeanza shule wakati wa mkoloni, nimeanza shule mwaka 58. Sasa tulipokuja kuvuka baada ya uhuru ndio Mwalimu Nyerere hatimaye wakaja wakaondoa hizi karo, lakini wazazi wetu ni kile kizazi kilielewa kwamba elimu inaweza ikabadilisha maisha ya mwanamke, na kwa kweli iliyofuata ni bidii yetu na nidhamu yetu.
Sababu sisi wakati ule kulikuwa hakuna mambo ya kusema utazuia mimba, utafanya nini. Kwa hiyo pia tulilelewa katika hali ya kujilinda, mtoto wa kike kufanya nini, usilete aibu kwa familia yako, na ukipata mimba mama yako ndiye atapata zoruba, yani hata msukosuko unamwangukia mama.
Kweli kabisa. Aibu.
Kwa hiyo unakuta kwamba ni kizazi ambacho tulilelewa vizuri sana, lakini pia na quality ya elimu, viwango vilikuwa vya juu sana.
Okay. Na nafahamu kwamba kabla ya kuwa hata useme mwanasiasa ulianza kwa kuwa msomi kwanza.
Ndiyo.
Nini kilikupush uingie katika siasa?
Kwanza mimi kimsingi sio mwanasiasa, mimi ni mwanaharakati. Watu wengi wanapenda kuniita mwanasiasa, lakini mimi najiita mwanaharakati. Mimi ni manake kikazi mimi ni msomi, ni mwalimu wa chuo kikuu, miaka yangu yote niko kwenye utafiti, niko kwenye chuo kikuu, niko katika kuandika vitabu. Lakini sasa kwa sababu ya taaluma yangu ya uchumi nikaja kuona kwamba wanawake kwa kweli walikuwa wanahangaika, umaskini unaongezeka, wanawake wanalima, wanaume wengine sio wote, lakini wengine wanawasumbua, wanauza mashamba bila wanawake kuwepo. Amini usiamini. Na mimi sasa ndio fani nafundisha, ikaonekana kwamba ni upuzi gani sasa. Inabidi tu wanawake lazima tuwepo na mwamko kupigania haki za kina mama.
Ndio.
Kwa hiyo ndio sasa sisi tukajipanga sana na chama UWT. Tulikuwa na Mama Sofia Kawawa katika UWT, ndiye alikuwepo na alikuwa anatupigania sana. Sio tu kwamba alikuwa ni mke wa Mzee Kawawa waziri mkuu, lakini pia yeye kama mwenye alikuwa ni mwanaharakati hasa. Hata na wao kina Mama Maria Nyerere. Maanake uhuru Tanzania umepiganiwa hasa na wanawake. Kuna Bibi Titi Mohamed alichangia sana katika kupigania uhuru. Ingawaje lazima nikiri kwamba wanawake mchango wao kama kawaida, ule mchango walioweka katika kupigania uhuru hauna uwiano na wanavyotambuliwa. Hii ndio tatizo la mwanamke, kwamba anafanya kazi hata katika ulezi. Watu wanasema wanawake hawafanyi kazi, wanawake wanafanya kazi kubwa
Sana.
Ndio.
wanalea, lakini wakati mwingine mchango wa mwanamke unakuwa hautambuliki.
Haonekani.
Sasa mimi nikawa mwanaharakati wa kupigania haki za wanawake, kwamba lazima mchango wetu utambuliwe, na hilo ninasema ni kwamba nimelibeba mpaka leo, mpaka kesho.
Safi kabisa. Swala la kuwa na wanaharakati wa wanawake sasa hivi kidogo linaenda kuwa la kawaida, lakini tungependa kufahamu kwa enzi hizo hali ilikuwaje? Jamii ilikuwa inawachukuliaje?
Kwa kweli jamii ilikuwa inachukulia hasi sana, hasi kabisa. Hasa sasa ukijaribu kufanya ule wanaharakati huru nje ya chama cha siasa kwa mfano. Yani hasa uhasi dhidi ya wanaharakati, hasa kama unapigania tuseme haki za wanawake, lakini haki za wanawake pia ni haki za binadamu. Kwa hiyo unapopigania haki za wanawake lazima utapigania haki za watoto, utapigania haki za kupata za uchumi na kadhalika, mambo kama hayo. Ilikuwa inachukuliwa hasi sana, kwa sababu hasa nje ya mfumo, kwa sababu ni kama vile wanawake hasa baada ya kuleta vyama vingi, yani matatizo yameanza. Mimi sasa mchango wangu mkubwa umekuja katika harakati za uhuru wa mwanamke katika mfumo wa vyama vingi. Pale ilikuwa ni watu walivutana pale. Mwalimu Nyerere alivutana na wenzake, alivutana vitu vingi. Alivutana nao vitu vingi, na kimojawapo kilikuwa ni UWT, chama cha wanawake, Umoja wa Wanawake Tanzania, ubaki CCM au utoke CCM. Sasa Mwalimu Nyerere akasema utoke CCM kwa sababu ni wa wanawake wote, sio wanawake wa CCM. Lakini sasa wale viongozi wakati ule, Rais Mwinyi akiwepo, wakaona kwamba labda chama kitadhoofika wanawake wakiruhusiwa. Sasa ikawa ni kwamba wanawake wapewe ruhusa, wasipewe ruhusa. Sasa wanawake ambao walikuwa ndani ya siasa, hapa nazungumza Mama Anna Abdalla, ambaye alikuwa ni mwanaharakati. Maanake unajua kuna viongozi lakini sio wanaharakati. Sasa hili nalo mlitofautishe.
Kuna utofauti.
Kuna tofauti hapo.
Sio kila mwanamke waziri, mbunge ni mwanaharakati.
Ni mwanaharakati.
Hii si kweli. Lakini katika sasa ile safu ya viongozi waliokuwepo, Mama Anna Abdalla alikuwa na nafasi kwa sababu yeye tena nilika amenitangulia kidogo. Lakini sasa wakawa wanaona kwamba labda tu kweli chama cha wanawake, maanake jumuiya wakati ule, labda tu kuwaelezea, wakati wa chama kimoja tulikuwa na jumuiya za chama, wazazi ndio ilikuwa inashughulika na elimu, wafanyakazi ndio JUWATA, zilikuwa ni jumuiya za chama, wakulima ndio washirika, sasa wanawake ndio UWT na vijana. Sasa wakati ule ikaonekana kwamba hizi jumuiya hizi hatima yake itakuwaje? Sasa likatokea wazo kwamba jumuiya zipewe uhuru wake. Kwa hiyo jumuiya ambaye hazikuruhusiwa kupewa uhuru ni wanawake na vijana. Kwa hiyo vijana UVCCM na UWT. Ikawa ni mtizamo wa Mwalimu kwamba sasa chama sikitaweka utaratibu wake. Sasa hizi kwa sababu zipo zimeshakuwa na nguvu na ni za wote, labda zingekuwa huru. Sasa hilo jambo hilo alikuweza kukubalika kwa wale ambao sasa Mwalimu hapa ameshastaafu, waliokuwa na madaraka. Tunazungumza hapa Rais Mwinyi. Kwa hiyo ikashindikana. Na sasa mimi hapo ndipo nikaja sasa kuwa mwanaharakati, mwanasiasa sasa. Kwa sababu mwanaharakati anaweza akazungumzia jambo, lakini mwanasiasa anajua organization. Manake unaweza ukazungumzia jambo ukalikemea, lakini je, una chombo sasa cha kuhakikisha kwamba hilo swala unalolisimamia linakuwa la kudumu, linakuwa endelevu? Sio kwamba unazungumza siku moja huko studio, kwa niko studio hapa na kina Teddy na Teresia nazungumza, ndio sasa nimekuwa hapo, sijawa mwanasiasa. Hapa naweza nikazungumza kianaharakati, lakini mwanasiasa ni lazima aweke organization, aweke chombo, ndio vyama vya siasa, aweke chombo, ndio unaweza kuwa na zile NGOs. Kwa mfano wanawake waandishi wa habari wamekuwa na chombo chao. Ni chombo, ni siasa za ushiriki, sio siasa za utawala, kwa sababu hawatafuti madaraka. Lakini na mimi sasa ndio nikaingia kwenye wanaharakati, tukaunda chombo kinaitwa Baraza la Wanawake Tanzania. Na hapo nikiwa mwalimu wa chuo kikuu, kwa kweli tuliunda haraka sana, tena tukishirikiana na UWT baada ya UWT kushindwa kutoka CCM. Ilishindwa kabisa. Walijaribu, lakini mambo yalivyokuwa ilikuwa ni mawili, aidha wafe kabisa au wakubali. Sasa sisi tukawashauri kwamba tusipoteze, tuwe na vyote. Kwa hiyo tukaunda Baraza la Wanawake Tanzania. Sasa hapo ndipo kasheshe wakanimwagia maji ya moto.
ilipoanza,
Maji ya moto.
Labda tungependa kufahamu ni mafunzo gani ambayo mlikuwa mnawapa ili kuwaimarisha, kukuza hawa wanaharakati pamoja na viongozi wa siasa ambao watakuwa yani wako vizuri.
Mwanaharakati kimsingi ni kiongozi. Ni mtu kuna jambo analoliamini ambalo linamkereketa, anataka kulisukuma mbele. Sasa unaweza kukubaliana naye usikubaliane naye, lakini kama huna asilia ya uongozi ndani yako huwezi kuwa mwanaharakati. Kwa sababu unapokuwa maanake kimsingi kuna jambo wewe unaona kwamba haliendi sawa, unataka liende hivi, kwa hiyo lakini kwa hiyo unapokuwa mwanaharakati utasema jamani, ili haliko sawa. Sasa unafikiria kwamba wale wanasiasa sasa ambao wana vyombo vya uongozi, vya kuongoza jamii, vya kutawala, watalichukulia kama wanaweza wakalichukulia vizuri jambo lako wakalifanyia kazi. Unaona? Lakini sasa unakuta pia wengine wanalinda sasa maslahi yao. Kama sasa kwa upande wa wanawake hapo mtafaruku ulikuja kwamba wanawake wakaonekana kwamba ni watu wa kutafuta kupiga kura, lazima waende wakapiga kura za chama. Sasa wakipewa uhuru
watapigaje?
Sasa wanaweza wakapigia hata vyama, watakuwa huru, si ndio maana yake? Kwa hiyo sasa ndio ikaonekana hapo kwa sisi ambao tulikuwa ni wanaharakati tukaanza kusema kwamba hapana, ili jambo sio sawa, wanawake wapewe uhuru wao wa kujipangia mambo yao, ya kuelewa mambo, kuyachunguza, kuyasimamia haki zao, kama kina mama ndani ya kaya, ndani ya nyumba, lakini kama wazazi, lakini pia kama raia na mahali pa kazi. Maanake tatizo la mwanamke haliko tu, liko sehemu nyingi, hata na hapa studio za TBC hapa unaweza kukuta hapa kuna kasheshe hapa. Kwa hiyo tulipoanzisha Baraza la Wanawake Tanzania tulikuwa na matawi hata na mahali pa kazi. Sasa ndio ikaja kuleta kwanza lile Baraza la Wanawake likawa na nguvu sana, yani ghafla wanawake yani wanachama walishafika 300,000 katika mwezi mmoja Tanzania nzima. Na ilikuwa kimsingi kulikuwa hakuna mtafaruku wowote na chama, kwa sababu wengi wote, mimi hapa mimi ni mjumbe wa UWT, ni mwanachama. Lakini sasa hofu sasa, tatizo letu watu wanajenga hofu, hasa siasa za watu wasiojiamini ni hatari sana. Watu wasiojiamini sana wanapokuwa wanasiasa wakachukua nafasi za uongozi kwa sababu wanazipenda, lakini labda hawana uwezo nazo kivile. Kwa hiyo wanakuwa waoga, wanakuwa na hofu. Wanaweza hata wakawa wanyanyasaji, wengine hata wakaenda kwenye njia ambazo sio sahihi kwa sababu ya kukosa kule kujiamini. Kumbe hata mtu ambaye ana jambo jema utamsikiliza kwa sababu hujiamini. Kwa hiyo kidogo niseme kwamba hilo nililiona, lakini ni sehemu ya maisha, na unapokuwa unasimamia jambo baadaye watu watakuelewa. Na Muda unaweza usikuelewe, lakini wakati huo, lakini baadaye historia itakuelewa.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Kabisa.
Itakuelewa kwa sababu watu watarejea, wataangalia, lakini jambo hili sana wengine wataumbuka. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa, kwa sababu wale ambao vipofu, wakati mwingine unazungumza unaona ni kipofu kabisa, sio kipofu wa macho, kipofu wa nuru.
Mama, wanasema kwamba kati ya wizara ngumu sana kuziongoza ni wizara ya ardhi. Wakati wewe ulipokuwa waziri wa ardhi, ilikuwaje? Kuna changamoto zozote ulipitia? Na je, ni kweli ni ngumu kama hivyo wanavyosema?
Sasa kumbuka mimi hapo Teddy, mimi nimeingia Wizara ya Ardhi nikitokea Umoja wa Mataifa. Wakati huo nilikuwa nimetoka nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani UN Habitat miaka 10. Nilikuwa na nafasi za juu kabisa Umoja wa Mataifa. Yani mimi ndiye mwanamke wa kwanza Mwafrika, tena niseme mweusi, kuchaguliwa na Baraza la Umoja wa Mataifa kuendesha chombo chake. Kwa hiyo nilikuja nikiwa mtu mzima, kwa sababu nilistaafu tena kwa hiari, nikaamua kurudi nyumbani, na mimi nikasema ngoja nirudi nyumbani wakati bado nina nguvu, nichangie changie hapa na pale. Kwa hiyo nikaja nikaingia kwenye siasa. Nilikuwa ni mbunge wa kuchaguliwa na jimbo langu la Muleba Kusini. Wananchi wa Muleba walinipokea vizuri.
Safi.
Safi.
Yaani kura za maoni, hakuna wanaume yani hawakuona ndani pale. Watu wakagaragazwa bila kutegemea, lakini wananchi nikagundua kwamba wananchi kumbe wanauelewa mkubwa sana, mkubwa sana kuliko tunavyofikiria sisi tunaojiita sijui wasomi na nini, lakini wale wananchi kule vijijini wao wanataka maendeleo, wana shauku kubwa ya maendeleo, wanatafuta mtu wa kuwavusha, mtu ambaye wana matumaini naye, mtu ambaye wana imani naye. Kwa hiyo nilipofika walimpokea vizuri, nikashinda uchaguzi, nikaingia bungeni na Rais Kikwete hapo ndiye alikuwa rais, akanipa nafasi, akanichagua kwenye baraza lake, nikawa waziri wake wa ardhi. Ile kazi kwangu haikuwa ngumu kwa sababu ni kazi nilikuwa naielewa. Sasa kama nilikuwa naendesha shirika la makazi duniani, ila sasa ugumu ukaja kwenye zile sera ninazozisukuma sasa. Kwa sababu nataka nidhamu, nataka teknolojia, nataka ukisasa, na lazima nikiri nikitokea Umoja wa Mataifa nataka pia kuheshimiana mahali pa kazi. Hii ya kuheshimiana hapa ilinishangaza sana kurudi nyumbani kuona watu wanavyonyanyasana maofisini. Sasa na mimi haya mambo sipendi.
Ndio.
Sipendi, wengine wakasema mzungu nini, unajua tena wanavyosema, lakini nikawa nashangaa nakasema mimi filosofia yangu katika maisha, kwanza nafanya kazi kwa bidii na kwa furaha. Huwa sitaki stress. Kwa hiyo kimsingi nataka stress free environment. Yani kitu cha kwanza sitaki stress. Kwa hiyo sitaki kumstress mtu yeyote. Awe ni nyumbani kwangu, ila ninaeleweka kwamba msimamo wangu, jamani, mimi unaona tufanye hivi. Lakini kila mtu ni dialogue, wote tuelewane. Kwa hiyo sasa nilipoingia, ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kazi serikalini, kwa sababu mimi nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu. Kabla ya hapo mimi ni mwalimu wa uchumi hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wachumi wengi unaowaona vijana hawa wengi wamepita mikononi mwangu. Miaka yote 20 na zaidi niko pale chuo kikuu nafundisha uchumi. Sasa nikaingia nikaona kwamba kuna stress kubwa kwa hiyo wafanyakazi, watu wanakomoana bila sababu. Kwa hiyo kidogo niliona kitu ambacho napenda nikiseme na nitakiandika, sikipendi sana, kwamba lazima watu mahali pa kazi pawepo na upendo zaidi, pawepo na nidhamu, lakini na watu wajitume na kujisimamia. Hii ndio filosofia nilionayo. Na Terezia, ulisema ulitaka kusoma kwenye shule zangu.
Ndio.
Ungesoma kwenye shule zangu ungekumbana na hilo. Siruhusu viboko, hakuna viboko haviruhusiwi kabisa.
Aise, kumbe nisingechapwa jamani.
Kwa hiyo mtu akiwa na utovu wa nidhamu anafanya?
Usingechapwa na mtu. Tuna adhabu nyingi. Adhabu tuko very serious. Tuna nidhamu kabisa, ndio maana shule zipo na zinavuma.
Yes.
Lakini sio fimbo. Hiyo violence hatutaki. Hapana, kwa sababu kama nilivyosema tunalea kwa kauli. Kwa hiyo unakuta ni filosofia yangu, nafanya kazi kwa furaha, lakini pia ninapenda sana haki, huwa sipendi uonevu. Labda ndio maana nina asilia ya wanaharakati.
Ndio.
Mambo ya uonevu onevu, lagai lagai, uongo ni kidogo ni katika nikiwa serikali niliona ni ajabu kwamba hivi kwa nini unaona mtu anasema uongo kabisa na wala haogopi. Unaona kwamba mtu anababaisha babaisha. Sasa hivi vitu katika maisha yangu mimi nimekuwa mtu wa kufanya kazi kwa furaha, lakini kwa bidii, lakini pia huwa napenda sana teamwork, napenda sana uwezeshaji, napenda sana watu, kila mtu aweke mchango wako, na natambua kwamba Uwezo wote sio sawa, watu tuko tofauti, lakini kila mtu ana mchango wa kuleta mezani.
Sawa kabisa.
Safi.
Tumezungumza kuhusu viboko, nimependa sana hapo. Katika familia yetu nyingi za Kiafrika, mama zetu au wazazi wetu wanaamini ukimchapa mtoto ndo anaelewa, ndo anafundishika. Ningependa kufahamu katika familia yako, katika makuzi ya kuwalea watoto wako, uliwalea katika misingi gani?
Kwa kweli watoto wangu hawajui kiboko, lazima nikiri, maanake mimi simpigi mtoto. Lakini wanajua kwamba mimi sio mama wa kuchezea chezea, niko na misimamo yangu. Kama nilivyosema, nakwenda kwa kauli. Unajua haya mambo ya stress hata sasa hivi unajua ni violence, lakini kwa hali ilivyokuwa kule kijijini, na mtoto ukifimbo hapa alikuwa anakukimbiza hapa na pale, hata na mimi nimechapwa na wazazi wangu. Sasa mimi kama nimelea kijijini ningeokokaje kuchapwa tena? Sisi kizazi chetu tulikuwa tunachapwa sana jirani akikuta labda unafanya jambo ambalo sio sawa, wala wamsubiri mama, unakuta jirani ameshakushughulikia hapo. Lakini sasa nyakati zinabadilika. Kwa hiyo malezi ya watoto na makuzi ya watoto, viboko sio kwamba ndio vinasaidia. Inayolea ni kauli, maanake kauli inamaanisha unaongea na mtoto. Kwa hiyo unampa elimu, kwa hiyo anajua kwamba jambo hili si sawa. Na ina mafanikio makubwa sana. Nimekaa sana na wazungu huko katika kazi zangu, na hata nilipokuwa nimeolewa, mume wangu alikuwa Balozi Tibaijuka, alikuwa ni mwanadiplomasia. Kwa hiyo nikiwa mwali mimi niliolewa nikiwa Stockholm. Watu wananiona kwamba mimi ni profesa, lakini miaka 3 nilikuwa housewife, nilikuwa nimeolewa na diplomat, niko nyumbani nalia mtoto wangu. Lakini pia nikawa nasoma, najisomea hapo. Ndio maana nikaja kwa hiyo hakuna yote nimeyapitia ambayo wanawake wanayapitia. Lakini nikayapitia. Kwa hiyo haya mambo ya viboko haya tuondokane nayo. Lakini kwa sababu unatumia, unajua kiboko ni shortcut. Ni kama vile mwanaume ambaye anampiga mke wake kwa sababu ameshindwa tu hoja ya kuongea.
Anaamua kumpiga.
Anaambia mtu sasa kukunyamazisha tu. Lakini kama watu mkielewana mnaongea. Ingawaje kama unavyosema na sisi wanawake, kwa hiyo unakuta kwamba tunaleta violence. Violence sasa kama unapiga watoto alafu unakuja baadaye kuwagombeza wanaume wamewapiga wake zao, kwa sababu wamelelewa hivyo. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba na haina, watoto wangu wana nidhamu kweli kweli na wanajua sitaki mambo ya mchezo mchezo. Lakini hii yote bila kiboko. Na shule, katika shule zangu za Marlborough School hapa Dar es Salaam, hata na kule Kajumulo, kwa kweli mwalimu akimpiga mwanafunzi atapoteza kazi.
Nice, eh?
Safi.
Atapoteza kazi. Ila wala hakuna mjadala pale kwamba mwanafunzi mtoto wa kike mkalishe, mwambie kwamba hii hatutaki, na utashangaa watoto wako disciplined sana.
Naelewa, nimekushafika.
Tumeshaanza kupata hata na mawaziri sasa hivi. Mungu ametusaidia, shule imeshatoa hata na watu. Sasa hivi tuna waziri mdogo huyu, waziri wetu Judith Kapinga. Yule wa nishati huyu. Mwanafunzi wetu yule ametoka Marlborough. Kwa hiyo na wewe Teddy wewe, lakini
Kama ikiendelea nitamleta hata mtoto wangu.
Mleta sasa hivi inaendelea. Mwaka kesho inafikisha miaka 25.
Safi. Wow.
Na hiyo shule ilitokana na harakati za wanawake. Kwa sababu nimekwambia Baraza la Wanawake Tanzania ndio lilianzisha ile shule.
Safi.
Mimi watu wanafikiria sio shule yangu binafsi, ni shule ya shirika letu la Barbro Johansson. Ni shule, ni taasisi ambayo inamilikiwa na shirika lililotokana na wakati ule tukiwa chuo kikuu, chama kikakaa kwa nia njema, wakapitisha resolution, Musoma resolution. Wakasema bwana, wanawake hawana akili, watakuwa wanaenda chuo kikuu kwa hizo hizo marks maalum wanazopata ndogo tu. Sasa mimi ikanipa tabu. Mimi ni mwalimu wa uchumi pale. Mimi nilikuwa naongoza darasani mwangu katika maisha yangu, nimefanya fanya vitu vingi.
Ndio.
Yaani hata wavulana niliosoma nao walikuwa wanioni ndani. Sasa inakuwaje sasa wanasema wanawake wao marks zimekuwa chache, wabebwe.
Wabebe bwebwe, wabebe tu.
Hapana. Kwa hiyo nikafanya utafiti. Nikaamua kufanya utafiti. Na utafiti niliofanya tunasema ni anthropology, yani kuangalia historia ya wanafunzi wanatoka wapi. Anthropological inquiry, kuangalia hivi mtu anatoka wapi. Maana katika darasa langu lakini nikiri kama mwalimu kwamba kweli wasichana walikuwa wanajitahidi, lakini sio sana, hawakuwa kwenye lile kundi langu bora kama ningekuwa na wagawa. Yaani kila nikigawa darasa naona wasichana wanaelekea, hawakuwa wengi, walikuwa kama ni asilimia 20, 10, 20 ya darasa, hawakuwa wengi, wengine walikuwa ni wavulana. Lakini hilo unakuta kwamba vinara wa kuchomoza kwenda group A hawapo, wengi wanakuwa huku. Kwa Kwa hiyo nikaamua kufanya utafiti. Na huo ndio asili yangu ya wanaharakati na udadisi, kutaka kujua mambo, kwa nini inakuwa hivi, haiwezekani. Nikampikia marehemu baba yangu alivyokuwa anatuambia mnaweza. Kuwa uke sio ulemavu, baba alikuwa anasema, anatuambia, nimemsikia akisema hivyo kwamba pambaneni. Sasa nikaja kugundua kwamba kumbe da, hili kundi langu hili ambalo wako smart, 90% wanatokea shule za seminari. Kumbe hawa wanawake na hao wenzao wako, kumbe ndio tukagundua tatizo. Walipotaifisha shule, kumbe shule bora zote za wasichana zilitaifishwa, lakini seminari hazikutaifishwa. Zilibaki kwa sababu zilikuwa ni shule za dini, zinatayarisha mapadri. Lakini kama unavyojua kwenye maseminari 100 ukipata mapadri watano nashukuru Mungu.
Yani hawafiki, hata wasifike.
Kwa hiyo wengi wengi utawakuta ndio wanasheria wetu, ndio kwa sababu ndio wana elimu sawa sawa. Kwa hiyo wakati ule sasa tulipogundua sisi wanawake, tukasema sasa tunakwenda kuweka shule ambayo itaonyesha kwamba wanawake kumbe Tatizo sio wasichana, tatizo ni shule.
tunaweza. Kabisa.
Kwa hiyo ndio mantiki ya hiyo shule ya Barbro. Na sasa hivi ilikuja kama shule mfano, ndio maana inaitwa Model School. Inaitwa Barbro Girls Model Secondary School kwa sababu ni ya mfano. Lakini sasa hivi kuna shule nyingi bingwa wasichana sasa hivi wanaongoza mitihani yote. Kwa hiyo unaona haya mambo ni mazingira. Basi ndio wakaja watu wengine wa Samaria wengi wakaanzisha shule bora. Kwa hiyo unakuta kwamba tatizo ni unajua vyote ni hisia tu. Ni hisia, ni utamaduni na hivi vitu. Hapo ndio kazi ya mwanaharakati. Mwanaharakati ndiye anabadilisha jamii. Kwa sababu yeye mwanaharakati hatafuti nafasi yake, anapigania jambo, na unapopigania jambo unaweza usifaidike wewe, na kwa kawaida utasurubiwa kwa sababu ya mawazo yako hayo ya kimapinduzi. Lakini sasa baadaye wanasiasa watakuja, watayabeba, watayaimba, watayasimamia kisiasa siasa tu. Lakini lazima wale ambao wanajitoa muhanga katika siasa ndio tunasema statesmen. Kwa hiyo wanaharakati, mtu kama Nelson Mandela, watu kama Mama Nyerere, ni wale ambao walikuwa wanapigana lakini bila kujua kwamba watafika. Sasa akifika sawa, lakini akina Steve Biko na wengine walikufa kama Afrika Kusini. Kwa hiyo sio yani ni wanaharakati ni wale watu ambao wanapigania. Yani wanaharakati ndio upigania hata na kwa mfano uhuru, vitu kama hivyo. Lakini pia sasa kuna na wajanja, mtu anakaa pale anatafuta nafasi, mambo yakisha kuwepo, unajua hata mpishi sio lazima mpishi ndiye ale chakula, mpishi hata anaweza.